Aketie mahali pasiri pake aliye juu, atakaa katika kivuli chake Mwenyezi. Nitasema, wewe ndiye kimbilio langu na ngome yangu, muumba wangu ninayekutumaini. Maana yeye atatuokoa na mtego wa mwindaji, atatukinga na maradhi mabaya. Kwa manyoya yake atatufunika, chini ya mbawa zake atatupa kimbilio.
Ewe Mola, nipe uwezo wa kutambua baya na zuri. Nawe Baba, nipe mawaidha niweze kuishi na watu mbali mbali kwa amani.
Watoto, asije yoyote akawadanganya. Yule mwadilifu ni wa uadilifu, na yule atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Katika kuumba kwake aliweka ardhi na mbingu, aliweka mchana na akaweka usiku, aliweka uzima na aliweka ugonjwa. Yeye ndiye muumba kwa pumzi aliyotupa.
Nijaze na hekima, nionyeshe njia, niwe na heshima, nisipoteze dira. Nijaze na hekima, nionyeshe njia, niwe na heshima, nisipoteze dira.
Inabidi ukumbatie elimu ambayo ni msingi wa ufahamu wako. Mwana wa Adamu ana mapito mengi hapa duniani. Sheria na taratibu za dini zimeweka msingi wa mazuri na mabaya. Utukufu upo kwa Muumba na si kwa mwana wa Adamu.
Usitukane wakunga na uzazi ungalipo. Kumbuka mababu walituhusia, usiache mbachao kwa msala upitao. Leo ni kwangu, kesho ni kwako.
Shukurani na uaminifu ni vitu vya thamani sana. Ambaye asiye na busara vitakuwa vitu vya gharama. Maisha ya mwana wa Adamu ni kama kioo. Unapotabasamu na kioo, kitatabasamu na wewe. Kama leo ni kwako, kesho itakuwa kwa mwingine. Usikate tamaa wala usihofu. Namba ya shetani ni namba ya kibinadamu. Wahenga wetu walisema, usidharau dafu wakati embe ni tunda la msimu tu. Kwa hiyo, katika maisha yetu tuheshimu pale heshima inapostahili.